Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tulikuwa tumeutaraji utakuwa na ndio jinsi ambavyo umekuwa hivyo. Kikubwa tulitaraji kupata matokeo mazuri tofauti na haya ambayo tumeyapata, lakini mchezo wa mpira ndio unavyokuwa. Ukiingia na approach kidogo ambayo haijawa vizuri, hususan kwenye timu kubwa kama hivi, basi utapata adhabu. Kwa hiyo tunakiri kwamba tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia, naamini hatukuanza vizuri. Sasa umeona tumepata matokeo ambayo sio mazuri.
Pengine unadhani mliteleza wapi ama mlikuwa wapi mpaka kuruhusu idadi kubwa hiyo?
Kipindi cha kwanza mwanzoni hatukuanza vizuri, naamini approach yetu haikukaa katika mfumo ambao wa kujilinda vizuri. Nadhani dakika ya mwanzo kabisa kama sio 2-3 wakapata goli, wakatuforce tena, wakapata tena goli ndani ya dakika 10, 15. That's why umeona kwamba na sisi bado tulikuwa tuko chini, ukaona approach yetu tena haikuwa nzuri. Kwa hiyo naamini ni namna ambavyo tu hatukuweza kujiandaa kutoka nyuma kusogea mbele vizuri. That's why wakawa wametubana kwenye upande wetu, kwa mashambulizi kwa asilimia kubwa akawa ametulemea. Ukaona kwamba mchezo ukawa uko mgumu kwenye upande wetu.
Unaamini kwenye wachezaji wengi ambao ni wapya kwenye timu imepelekea pia nyie kupoteza mchezo wa kwanza mzunguko wa pili goli nyingi hivi, kwa sababu mara ya kwanza kukutana na KenGold waliruhusu goli moja tu?
Approach ya mwalimu alikuwa ameandaa timu yake vizuri, kuna wachezaji ambao alikuwa amewaandaa hususan kwenye mchezo wa leo, lakini nadhani hawakucheza kutokana na hawajapata leseni zao, vibali vyao vya mchezo havijatoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji tuliwakosa ambao mwalimu aliwaandaa na ndio ulikuwa mchezo mzuri, kama wao wangepata hiyo nafasi na wachezaji experience. Nadhani tumewakosa au tumelaki kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu kwamba atujalie mchezo utakaokuja wawepo, naamini tutapata kujiamini na maisha mengine yatakwenda vizuri.
Sawa. Pengine leo umeondoka na kitu gani kuhusiana na mzunguko wa pili hasa?
Kikubwa tumepata match fitness, tumepata experience kubwa katika mchezo wa leo. Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia fitness ambayo tumeipata.
President wa Young Africans akija kusalimiana na Zawadi Mauya ambaye ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza Young Africans.
Shwari kabisa. Shapoa.
Ndo mchezo, au sio?
Safi kabisa.
Basi tuongea.
Haya poa.
Kiasi gani kuona president anakupa pole lakini pia anakupa neno la faraja?
Ana appreciate you. Nadhani ana appreciate. Mtu apishe wapite basi. Tuapishe kwanza wapite. Oya.
Sawa sawa.
Apishe nao wapite kabisa tu. Tuapishe nao wapite kabisa. Sasa tutakuwa naongea dakika 2 tena tunaanza kupishana.
Leta nikutolee wewe. Ngoja tuwasubiri kidogo.
Nadhani wanapandaga tena kurudi nyumbani. Naamini tumeishi vizuri. Mimi na yeye ni watu ambao tunawasiliana tofauti hata na kuonana hapa. Ni mtu ambaye tunaongea. Of course sometimes ana appreciate uwezo wangu na yeye ananiuliza kuna baadhi ya vitu ambavyo huwaga tuna share kama washikaji tofauti na urahisi, lakini pia mimi ni kama mtu wangu wa karibu sana. Ni mtu ambaye tuna share baadhi ya vitu vingi, tunaongea. That's why umeona kwamba alivyoniona aka appreciate kuja kunipa hai. Na hata kabla ya mchezo alinitext, sema tu nikawa nimechelewa kumjibu kwa sababu ni muda ambao tulikuwa tunakuja. Alinipa bad luck ya mchezo, aliniwish. Sema tu nikawa nimechelewa. That's why kwa naona nimetoka hapa, nadhani alikuwa anasema tutaongea. Nadhani umemsikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wangu ni faraja kubwa, ni mtu ambaye tunawasiliana naye kila siku.